KALONZO hawezi komboa Kenya. That's the fact. And as it had been said that this Kenya may be redeemed by those who haven't been in government. And as for now, as you are saying that Ruto is Goliath, he's not a Goliath. We were having five Goliaths in the Bible, the likes of Ashram and Ashni. You cannot just tell them. That's why David picked five stones if you read the Bible. Go and check on the line. To make the matter worse, you cannot cheat me that KALONZO has boycotted some critical conditions in Kenya and you're telling me KALONZO can redeem this country. He's afraid. KALONZO is coward. We have people who can redeem this country back to where it was.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Changamwe, Aladwa, smile kidogo, sura umekuja sana ndugu yangu. Rais wa bunge la Changamwe. Naja moja kwa moja kwa mada. Honorable His Excellency William Samoei Ruto has no formula to change this country. Even if we add him 20 more years, he has no agenda for this country. So, Mheshimiwa KALONZO, wacha kulegea legea pia wewe. Unalegea kama ile kiti ya sungura. Kaa ngumu. Manake sasa ni wewe ndio tunaangalia. Nasikia unakuja Jumatatu hapa. Sijaona hata dalili kwamba wewe unakuja. Naona tu watu wa Wiper hapa wanachukua mapicha picha picha hapa. Wakudanganya kwamba watu ni wengi wanakutaka. Tunataka tuone mambo kwa ground. Na si ati twampigia KALONZO eti twampenda sana. Tunataka kukomboa nchi. Na ikifika wakati wa kukomboa nchi, hatuangalii sura ya nyani. Piga nyani bila kuangalia sura. Kule North Eastern kuna dalili tayari ya kuiba kura. Msomali mmoja nampata hapa, mwingine mtu hapa. Hati leo wanaambiwa ati wako milioni 6. Si ni ukora huo? Huo ni ukora. Unasikia kuna mama hapa anauza omena. Ati mimi si Ruto, si alinifanyaje? Shindwe, choma Yesu. HELB imeregeshwa. Education system vile profesa amesema has failed. Afya tena, jana nilikuwa huko nikuuliza maswali mpaka nikamwomba aje hapo. Anasema hata ukilipa shilingi 3,000 bado utatibiwa kwa shilingi 225 kwa hii hospitali hapa. Mtu haelewi hiyo. Huyu bwana Chaka, deputy speaker, nimeona kwa mtandao amepanga laini ya unga Mikindani. Shame on you. Yeye pamoja na profesa. Na nakuomba bwana spika, tuwe na kiti ya chakula kwa watu kama hao kwa hii bunge. Maanake wanaibisha bunge. So unapokuja hapa kusema Ruto ametenda na uko kwa laini ya unga, bibi yako anakuona uko kwa laini ya unga, wajua kutingiza kura na hujui kununua unga, aibu sana hiyo. Asanteni sana ndugu yangu, karibu. Pole spika, nafanya kazi yako.
Sawa. Kwa juu kidogo. Mr. Speaker, nashukuru kunipa nafasi. Sio wengi wanacheka wameelewa. Wanacheka tu kwa sababu wanasikia vitu vinaongelewa hawajai kuvisikia. Wanacheka, wanaenda nyumbani kwa wamecheka na hawajui profesa ameongea nini. Mr. Speaker, mada iko mbele yetu ni nzuri sana. Jina ni Chaka. Naongea kama serikali, mimi ni yule mtu wa serikali. Na nishukuru kwa sababu ya Aisha Jumwa yuko sawa. Vile ambavyo tunaongea ni kuhusu KALONZO.
Mwekee juu kidogo. Wagiriama mrefu, si Mgiriama ni deputy speaker.
Mr. Speaker, huenda watu wakiniita Wagiriama si dhambi, sababu mimi ni Mgiriama na najivunia kuzaliwa huko. Mr. Speaker, kuna vile ambavyo nyinyi mnatuambia kuhusu Ruto. Ni kipi ambacho Ruto hajakuwa? Sisi tumekuwa mbunge miaka 15. Nimekuwa waziri miaka 10. Nimekuwa naibu wa rais miaka 10. Sasa hivi mwaka wa tatu rais. Ni jambo gani natutisha nalo ambalo hatulijui? Sisi tuko kwa serikali na kama tuko ndani, mtatutoaje nje? Tuliingia kwa mkono wa Mungu, hawezi kutolewa na mikono yenu. Kama tuko pale kwa Mungu, Mungu mpaka mbingu iseme ya kwamba kipindi chako kimeisha, utoke. Mr. Speaker, kuna watu wengi ambao mimi nashindwa kuwaelewa. Machief kuwa abducted. Ile area ni area gani? Kuna utovu wa usalama, ni kama vile Nyanza, kukinyesha pale Nyando lazima watu wataenda na maji. Hivyo hivyo ni kule. Sasa kama wewe kule kwenu watu wakienda na maji hamulii, machifu kule wameshikwa, mnaanza kulia lia. Sasa ni imethibitisha wazi ya kwamba serikali yetu haiteki nyara watu.
Hii ni ukosefu wa usalama ambao tunashughulikia. Ikiwa hata machifu wetu wameweza kutekwa nyara, hawa wengine basi si hatuyajui. Haya ni mambo tu ya usalama tunashughulikia, na Mwenyezi Mungu atatupofahamu na usalama, na tunajua tutakomesha hii mambo ya abduction.
Mike.
Mr. Speaker, na najua kutumia microphone, mimi ni mchungaji. Mr. Speaker, nataka kuongea hivi. Ikiwa tutaongea kuhusu mambo ya Kenya, kuhusu uongozi wa Kenya, tumtoe Stephen Kalonzo Musyoka nje. Kwanza amedharau jamii ya Wakamba. Yuko na Msimu FM, hakuenda ongelea mambo huko, ameenda kwa Wabaluya kuonyesha Wakamba hamwaminiwi na Kalonzo. Mmetorekwa leo station yenu. Sisi tumeridhika kwa sababu tuko na Ruto. Na Ruto ametuamini, ameturegeshea Jumwa. Nyinyi hata Kalonzo mwenyewe hawataki. Ameenda kwa Waluhya. Waluhya pia tumewapa zile ambazo tuliwaahidi. Wetangula ni speaker. Yule Mudavadi pia tukampa ile ambayo mlikuwa mnasema asilipe, sasa yeye ndiye alitulipe. Hii mambo ya Hustler Fund tumemwachia yeye. Mambo yote sisi tumeshikilia, tumepeana pale Western, tumepeana bonus ya miwa, tunaangalia kule Ukambani kama mbaazi tutazalisha nyingi, tuwapa bonus. Mr. Speaker, tuko hapa tukisema Ruto ni miaka 10 kwa sababu ya utendakazi wake, kwa sababu kama angelikuwa si Ruto, saa hii maisha yangekuwa ni magumu. Wao wanaongea habari za kwamba eti Ruto aondoke, na Ruto ameweza kushukisha uchumi. Ninajua Mr. Speaker, wewe ni wa Wiper. Nikitaja kuhusu Ruto unakereketwa na maini, lakini kuna mambo Kalonzo hawezi kuchukua urais. Na sisi tunaangalia vile vitu vya muhimu ambavyo Ruto ameshukisha bei. Msiongee kuhusu makampuni, maana hakuna mwenye uwezo wa kuunda kampuni. Tunaangalia vile vitu muhimu ambapo Ruto amefanya. Kitu cha kwanza.
Chaka.
Yes.
Ulienda mbali, malizia. Tulikuwa tuuliza, Kalonzo amejiita Daudi katika Biblia. Akasema Ruto ni Goliathi. Sasa tofautisha, Daudi alikuwa na vita, alikuwa anatumia nguvu za Mungu. Goliathi za dunia. Ni nani alishinda? Hiyo tafakari tunaenda uketi.
Kalonzo amejiita, hakuitwa na Mungu. Amejiita Daudi. Kalonzo ulimuona wapi kanisani? Daudi wa wapi? Na ana mawe mangapi ya kumpiga Goliathi? Goliathi alikuwa ni jitu ambalo ni, jamani, mambo ya kanisani msilete hapa kwa bunge. Saa zingine tumenyamaza kwa sababu tunamheshimu Mungu. Mkisema tuhubiri, tuwahubiri, tuwabatize, tuombee na mwende nyumbani kwa amani, kwa sababu nyinyi hamjui Kalonzo. Kalonzo anawezaje kuwa Daudi?
Pastor Jeremia.
Na mimi, ngoja nimalizie.
Malizia. Summarize.
Siwezi enda.
Enda summarize.
Mr. Speaker, usinipimie hewa kwa sababu unajua unaleta mtu wa Wiper. Mimi ninajua wazi Kalonzo hawezi kuwa Daudi. Angelikuwa Daudi angekomboa Kenya enzi ya utawala wa Mwai Kibaki. Lakini kama enzi hizo Kibaki hakuweza kumkubali, inamaanisha Kalonzo hana chochote cha kuweza kufanya nchi hii iweze kumtegemea. Na mimi namalizia nikisema Profesa Raman, Mr. Speaker, ni profesa ambaye anasikiwa vituo vyote vya redio vya Pwani. Kwa hivyo akisimama hapa, anasimama kwa niaba kwanza ya Mijikenda na wapwani wote. Kwa hivyo akipata nafasi, Mr. Speaker, tupe nafasi tumsikize na sisi tuko nyuma yake.
Chaka B.
Okay, thank you so much. Because time is money. And we should The fact remains that kulingana na mada, Kalonzo hawezi komboa Kenya.
Proceed, proceed.
That's the fact. And as it has been said that this Kenya may be redeemed by those who haven't been in government. And as for now, as you are saying that Ruto is Goliath, he's not a Goliath. We were having five Goliaths in the Bible, the likes of Absalom and Ashley. You cannot just tell them. That's why David picked five stones, if you read the Bible. Go and check on the line. To make the matter worse, you cannot cheat me that Kalonzo has boycotted some critical conditions in Kenya and you're telling me Kalonzo can redeem this country. He's afraid. Kalonzo is coward. We have people who can redeem this country back to where it was. And Ruto is going home. For those who are supporting William Samoei Ruto, I'm not afraid to tell you in this podium, William Samoei Ruto is going home by 2027. He used people, but people has know what he is as we are speaking today. People are suffering mentally. People are doing with one meal. Children are not going to school because of school fee. And you're telling me this person is going back to this seat. He cannot. So let's not cheat Kenyans or lie to Kenyans. The fact remains, he's going to be there for the 5 years. Other 5 years he's going to live for somebody else. We have two candidates. If Matiang'i is going to succeed, we doesn't know. Or we can bring back Maraga to vie for presidency.
He can redeem back this country. If you're forgetting Maraga, these people can be brought back and they can redeem this country back. But hii issue ya kusema Kalonzo hakuna, ameruka mara ngapi? Kusema oh nini, hakuna. Ruto aende nyumbani. I'm summarizing, Mr. Speaker. So the fact remains, it is high time that Kenyans should big up. If you haven't big up, you'll suffer the rest of your life. Please, we are fighting for the future generation. If we can't pull up our socks now, even our four children will suffer. Thank you, Mr. Speaker. But this guy is going on.
Come on, come on.
Ama Matiang'i, lakini hawa ati mnasifu, oh, Kalonzo.
Thank you, Mheshimiwa John.
Wachana hao.
John.
Asante sana.